Mpenzi msikilizaji, tunaendelea tena na simulizi yetu hii, na leo tupo katika sehemu ya 42 na 43. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 40 na 41. Tuliona pale ambapo Dickson bado alikuwa akimweleza Glory kwamba alikuwa akimpenda, na mwisho wa siku Glory alikuwa ameshaanza kumfikiria Dickson na alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusu Dickson. Kiukweli Glory alikuwa akiuona kwamba moyo wake ulikuwa ni dhaifu juu ya Dickson. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Basi tuweze kuungana katika sehemu hii ya 42 na 43 tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas, nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe. Ni sekunde kadhaa tu hapo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Basi karibu sana kwenye sehemu hii ya 42 na 43, na vile vile usiache kucomment, kulike na kumshirikisha mwenzako asikilize simulizi hii ya Inatosha Raisi. Karibu sana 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 mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Lazima nipendwe na Glory. Siwezi kurudi kule bila kutimiza lengo langu kwa sababu ndio maisha yangu. Dickson alikuwa akiongea peke yake, na wakati alipokuwa akizungumza simu yake ilikuwa ikiita pale. Aliamua kupokea simu ile kwa haraka sana. Ndiyo mheshimiwa, aliongea Dickson baada ya kupokea simu ile. Kazi niliyokupatia imefikia wapi? Rais alimuuliza Dickson. Mambo ni mazuri tu mheshimiwa. Naamini muda si mrefu nakamilisha hii kazi ambayo umenipatia. Dickson aliongea kwa heshima sana, kwa sababu mtu ambaye alikuwa akizungumza naye hakuwa mtu mdogo. Hakikisha unafanikisha swala hili. Utakapofanikisha utafurahia maisha, alizungumza mheshimiwa rais. Sawa mheshimiwa, muda si mrefu nitakupa jibu nitakapokuwa nimekamilisha, alizungumza Dickson. Kwa upande wa Glory, yeye alikuwa akizungumza na yule mfanyakazi wake ambaye anajulikana kwa jina la Hana. Unamwonaje Dickson? Glory alimuuliza Hana. Nimegundua vitu vichache kutokea kwa Dickson. Cha kwanza ni mkarimu, pili anajali sana, na tatu ana moyo wa upendo kweli. Kwa muda ambao nimemfahamu, nimegundua hayo tu. Hana alimjibu Glory pale. Hata mimi nimeyaona hayo. Inaonekana ni mkarimu kweli. Glory alizungumza na alikuwa akimwangalia Hana. Yaani msichana ambaye atakayependwa na Dickson atakuwa amepata chaguo ambalo ni sahihi, maana na upendo wa dhati haswa, alizungumza Hana. Na Glory pamoja na Hana pale waliendelea na stori nyingine. Ila Hana yeye muda mwingi alikuwa akimsifia sana Dickson, huku akisema kwamba kwa muda mfupi ambao amemfahamu Dickson Amemwona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu sana. Basi Anna alikwenda chumbani kwake baada ya mazungumzo pale. Na alipokuwa chumbani kwake simu yake ilianza kuita. Basi alipokea simu ile na kuanza kuzungumza. Fanya kama nilivyokuelekeza. Hakikisha kwamba unafanya nipende. Ukikamilisha nitakulipa pesa nyingi. Maana hata mimi bado naweka mambo yangu sawa. Japokuwa ni mgumu kuelewa, sijui kwa nini. Ilikuwa ni sauti ya Dickson na alikuwa akimuelekeza Anna. Sawa, hakuna tatizo. Nitafanya kama ambavyo umenielekeza na nakuahidi hakuna kitu ambacho kitachoharibika. Anna alimjibu Dickson, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba Anna alikuwa amefika katika eneo lile kwa lengo la kuweza kumsaidia Dickson aweze kutimiza lengo lake, jambo ambalo Glory yeye hakuweza kabisa kulifahamu. Yeye alikuwa akiamini kwamba Anna alikuwa ni mfanyakazi tu wa ndani, lakini kiukweli haikuwa hivyo. Na mimi pia naona kabisa kwamba Dickson ananipenda kutoka moyoni, maana upendo wa kweli hujifichi. Hakuna anayeweza kuficha upendo ambao yupo nao juu ya mtu ambaye anampenda. Glory alikuwa akifikiria peke yake, na wakati Glory alipokuwa akizungumza maneno hayo, simu yake ilianza kuita na alikuwa akipiga muda huo alikuwa ni Dickson. Hivyo Glory aliweza kupokea simu ile. Hello Dickson, alizungumza Glory. Hello Glory, nimekupigia simu ili niweze kusikia sauti yako, maana nimekukumbuka kweli, alizungumza Dickson na kukaa kimya kidogo. Alikuwa akimsubiri Glory aweze kuzungumza. Njoo nyumbani, mimi nipo nyumbani, alizungumza Glory. Nashindwa kuja nyumbani, maana kila ninapokuona moyo wangu unapatwa na maumivu makali sana. Nashindwa kuuzuia moyo wangu kuendelea kukupenda. Naona kukufahamu imekuwa jeraha kwangu, na naona kama ni maumivu. Sijui na nataka kuja kupunguza maumivu yangu. Napita wakati mgumu sana Glory, alizungumza Dickson. Njoo hapa nyumbani, nataka tuongee. Glory alizungumza, na baada ya kuzungumza maneno hayo, Dickson aliweza kufika pale nyumbani. Hivyo aliweza kutoka nje na kwenda kukaa kwenye mti ambao ulikuwa pale nyumbani. Kulikuwa kuna upepo mwanana ambao ulikuwa ukivuma katika mti huo. Binadamu tunapenda sana kudanganya, na ndani ya kudanganya tunakuwa na malengo yetu wenyewe ambayo tunayaamini kwamba yanaweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha, au pengine ni ila tu za mtu binafsi ili kuweza kuharibu maisha ya mwenzake. Lipi lengo langu kuzungumza maneno haya? Namaanisha kuwa unapodai kwamba unampenda mtu, unatakiwa kuwa mkweli 100% ili kuhakikisha usalama wa yule mtu ambaye anatarajia kukupenda. Alizungumza Glory, lakini Dickson yeye hakuweza kumuelewa Glory alikuwa anamaanisha kitu gani. Una maana gani kuzungumza maneno hayo? Aliuliza Dickson. Namaanisha kuwa mtu anapokukabidhi moyo wake, unatakiwa kuwa mlinzi wa moyo wake. Dickson, naomba unipe muda niweze kufikiria ombi lako. Muda si mrefu nitakupa jibu tafadhali. Sitaki kusikia swala la kujiondoa uhai kwa sababu ya kukataliwa. Naomba unipe muda, alizungumza Glory.
Glory, bado una mashaka na mimi? Acha mashaka juu yangu. Mimi nakupenda kutokea moyoni na sitakuumiza kwa lolote lile. Pale utakapokuwa na mimi, tegemea kupata furaha, alizungumza Dickson na kusisitiza juu ya upendo wake kwa Glory. Nina maana kubwa sana kukwambia kuwa nipe muda, usiwe na haraka kwenye mambo yako, Glory alizungumza, na baada ya maneno hayo mazungumzo kati ya Glory na Dickson aliendelea. Baada ya mazungumzo kidogo, Dickson aliaga hapo na kurudi kule alipokuwa akiishi. Asubuhi ya siku iliyofuata, Glory aliamka na kuanza kujiandaa. Baada ya kujiandaa, alianza safari ya kuelekea gerezani ambapo Hansi alikuwa amefungwa. Alikuwa na lengo la kwenda kuzungumza na Hansi baadhi ya mambo. Glory alipofika pale gerezani aliomba nafasi ya kuonana na Hansi. Na baada ya muda kidogo aliweza kupata nafasi ya kuongea na Hansi. Ninapokuona nahisi maumivu makali sana moyoni mwangu. Sijui naishi maisha gani huko. Ila acha nimshukuru Mungu aliyekupa afya mpaka wakati huu. Hansi aliongea kwa unyonge sana pale alipokuwa amemwona Glory. Pole kwa maisha haya. Ila hutakiwi kuwaza kuhusu maisha ninayoishi mimi, maana atakukosesha amani. Amani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, alizungumza Glory. Nafikiri muda si mrefu na kwenda kukupoteza, maana moyo una ukomo wa kuvumilia. Moyo wa binadamu huwezi kuvumilia kwa muda mrefu. Nami naamini hivyo hata kwako, ila nakusihi fanya chaguo sahihi ili kupata kitu sahihi. Hansi alikuwa akiongea na moyoni mwake alikuwa akiamini kabisa kwamba kile kifungo chake kilikuwa kinakwenda kumtenganisha yeye na Glory, japo alikuwa akimpenda sana Glory. Hansi, hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi moyoni mwako. Endelea kutumikia kifungo chako, muda ukifika utakuwa huru. Ila leo acha nikwambie kwa heri, tutaonana Mungu akipenda. Glory alizungumza maneno hayo na taratibu machozi yalikuwa akimtoka, na baada ya hapo aliondoka pale alipokuwepo Hansi. Hansi alikuwa akitamani sana kumuuliza Glory kwa nini alikuwa ameongea maneno yale. Nilikupenda sana Hansi, na uwepo wangu kwenye maisha yangu ndio sababu ya kuharibika kwa maisha yako. Acha niwe mbali, huenda maisha yako yatabadilika na kurudi kama ilivyokuwa awali. Usiwe na shaka tena juu yangu, maana nimepata mtu mwingine anayenipenda kwa dhati na ananijali kupita kiasi. Naamini ni mtu sahihi sana kwangu. Alikuwa akizungumza Glory kimoyomoyo, na alikuwa akitoka pale nje ya gereza. Wakati huo Hansi alikuwa akimtazama Glory ambaye alikuwa akiishiria. Kiukweli mpenzi msikilizaji, ilikuwa ikimuumiza sana Hansi, na alikuwa haelewi nini ambacho kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu Glory alikuwa amemwacha Hansi njia panda. Hansi alikuwa akitia huruma sana mpenzi msikilizaji. Yaani maisha yake yalikuwa kama ameingia sijui kwenye hali gani. Kila alipokuwa amepata bahati, kama vile alikuwa amekutana na Flora, mambo yakaenda kombo, na sasa yupo na Glory, mambo nayo yanaenda kombo. Kiukweli Hansi alikuwa akijiuliza maswali mengi sana. Nini Glory alikuwa akimaanisha? Anahitaji kufanya nini? Au anataka kujinyonga tena? Au mawazo yangu yanataka kutimia? Mbona sielewi kabisa? Hivi Glory anafikiria nini jamani? Hansi alikuwa akiongea peke yake, na wakati huo alikuwa akirudishwa pale gerezani. Ilikuwa ni siku ya mawazo sana kwa Hansi siku hiyo, kwani wakati wote alikuwa akimkumbuka Glory. Kama unahitaji kuwa mbali na mimi, baada ya kupata mtu mwingine. Sio mbaya, maana hakuna aweza kuvumilia na kumsubiri mtu aliyehukumiwa kifungo cha miaka 15. Siwezi kukusema kwamba au kunipenda, wala siwezi kukusema kwa ubaya, kwa sababu umenionyesha upendo wa hali ya juu sana ambao sikuwahi kabisa kuonyeshwa na mtu mwingine. Ansi alikuwa akizungumza na alikuwa amejikunyata peke yake maskini. Yaani alikuwa amekaa kwenye pembe hivi na alikuwa akizungumza peke yake. Dada, huwezi amini Dickson ametoka hapa na amesema nikwambie kwamba wewe ni furaha yake. Nimeshindwa kuelewa ina maana anakupenda au vipi? Ana alizungumza pale Glory alipokuwa amefika nyumbani kwake. Sidhani kama ni hivyo, huenda ana maana yake nyingine, aliongea Glory, na baada ya hapo aliingia chumbani kwake. Sasa wakati Glory yupo pale chumbani, alijikuta akilia sana baada ya kumkumbuka Ansi. Nakupenda sana Ansi, ila acha niende kwa mtu mwingine, maana nimechoka kuishi maisha ya upweke. Simpendi mtu mwingine eti kwa sababu upendo nilokuwa nao juu yako umeisha. Ila tambua kwamba nakupenda. Naamini Dickson naye atanipenda na kunijali kama ulivyokuwa unanijali wewe na kunipenda. Usiwe na shaka, alizungumza Glory na aliendelea kulia peke yake. Basi baada ya siku kadhaa Glory alikubali kuanzisha mahusiano na Dickson, jambo ambalo liliweza kumfurahisha sana Dickson na kujiona kwamba ni mshindi kwa wakati huo. Wakati huo yeye Glory alikuwa anahisi kwamba alikuwa amepata mtu sahihi. Kazi ulionipa mheshimiwa nimeshakamilisha. Sasa Glory amekubali kuanzisha mahusiano na mimi. Kipi kinafuata mheshimiwa? Dickson alikuwa akimuuliza mheshimiwa rais ambaye ni baba yake na Glory. Rais alicheka sana baada ya kupatiwa taarifa hiyo. Kazi nzuri sana kijana. Kinachofuata hapo ni ndoa. Fanya mpango wa kubali mfunge ndoa kabisa ili nitimize ahadi yangu kwako, alizungumza mheshimiwa rais, na kiukweli moyo wake ulikuwa umetawaliwa sana na furaha. Alikuwa amefurahi sana. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa kipande cha 42, lakini tunaendelea tena na kipande cha 43. Niendelee kukukumbusha na kukusii mfuatiliaji wa Simulizi Arena, kama wewe bado haujasubscribe katika channel ya Simulizi Arena hapo, hebu chukua kama sekunde kadhaa hivi, nadhani sekunde 30. Bonyeza hapo neno subscribe hilo. Baada ya kubonyeza neno hilo, kuna alama ya kengele hapo itatokea. Bonyeza hiyo alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi tuendelee na simulizi yetu katika sehemu ya 43. Bado tunaendelea na simulizi yetu Inatosha Raisi. Nina furaha ya hali ya juu sana kusikia kwamba unanipenda. Nilikuwa natamani sana kusikia neno hilo kutokea kwako. Sasa nina amani ndani ya moyo wangu. Dickson alikuwa akizungumza maneno hayo na alikuwa amemkumbatia Glory. Upaswi kuendelea kuwa na huzuni moyoni mwako, maana nipo tayari kukupenda na kufanya yale yote ambayo unayoyataka. Nipo kwa ajili yako, alizungumza Glory, na ulikuwa ni wakati wa furaha sana kwa wawili hao, japo kila mmoja alikuwa na mtazamo tofauti kwa mwenzake. Upande wa Dickson, yeye alikuwa akifurahia mipango yake ambayo alikuwa amepanga na mheshimiwa rais, na ulikuwa ni kama ufunguo wa maisha kwake, kwani alikuwa ameahidiwa mambo mengi sana pale atakapokuwa amekamilisha jukumu hilo. Ila kwa upande wa Glory, yeye alikuwa Anaamini kwamba alikuwa amepata mtu sahihi ambaye atamfuta machozi yake na kusahau magumu yote ambayo alikuwa amepitia katika safari yake ya mapenzi pale alipokuwa na Hansi. Nimechoka kulia kila siku. Acha sasa nifurahie mahusiano yangu na Dickson. Alikuwa akizungumza Glory kimoyomoyo, na wakati alikuwa amejilaza kwenye kifua cha Dickson. Walikuwa wakiendelea kuongea na kupeana ahadi kemkem juu ya mahusiano yao. Muda si mrefu nitafanya sherehe kubwa kwa ajili ya binti yetu. Rais alikuwa akiongea maneno hayo alipokuwa na mke wake, na alikuwa ametawaliwa na furaha sana Mheshimiwa Rais. Sherehe ipi unaizungumzia? Mbona sikuelewi? Mama Glory alimuuliza mume wake, na alikuwa afahamu chochote ambacho kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu mipango ile ilikuwa tu ya Mheshimiwa Rais na kijana Dickson. Wao ndio walikuwa wakifahamu nini ambacho kilichokuwa kikiendelea. Namaanisha siku ya harusi ya binti yetu nitafanya vitu vikubwa sana. Siku hiyo ndio ataamini kwamba nampenda sana na namthamini kama binti yangu wa pekee, alizungumza Mheshimiwa Rais, kitu ambacho kiukweli kilimshangaza sana mke wake, kwa sababu bado alikuwa kama njia panda hivi. Alikuwa hajaelewa nini alichokuwa kimaanisha Mheshimiwa Rais. Ndoa ipi sasa atafunga wakati ameshakataa kuachana na mume wake? Aliuliza Mama Glory. Subiri kwanza. Wewe subiri. Muda utaongea, sina sababu ya kujieleza sana, alizungumza Mheshimiwa Rais. Na alikuwa akizungumza kwa furaha sana, tofauti kabisa na alivyokuwa awali. Jambo ambalo kidogo liliweza kumshangaza mke wake, kwa sababu alikuwa jambo jepesi kumwona rais akiwa na furaha namna ile tangu binti yake ambaye ni Glory alipokuwa ameolewa na Hansi. Rais hakuwahi kuwa na furaha kama ile. Haya ni maajabu kweli, maana sijawahi kumwona mume wangu akiwa mchangamfu na mwenye furaha namna hii tangu Glory alipoolewa. Kipi kinaendelea ambacho mimi sikifahamu? Alikuwa akijiuliza mama yake na Glory, ila hakuweza kupata jibu lolote lile. Safari ya mapenzi kati ya Glory na Dickson ilianza, na ilikuwa ni safari ya furaha kwa wawili hao. Kila wakati walikuwa pamoja, na hata Hana aliweza kulifahamu hilo. Pia alikuwa amefurahi sana kwa sababu ya mahusiano yale. Una bahati sana. Naamini kama utafunga ndoa na Dickson, mtajenga familia yenye furaha na upendo wa hali ya juu. Hakika umefanya chaguo ambalo sahihi kumkubali Dickson, na itapendeza kama utachukua ushauri huu. Ana alikuwa akimweleza Glory. Ushauri upi? Glory alimuuliza Ana. Jitahidi kufanya kila linalowezekana uolewe na Dickson, alizungumza Ana. Ni hilo tu? Ndio, sina jambo lingine. Naamini kama utapokea ushauri nilokupatia, unakwenda kuwa na maisha yenye furaha. Sawa, hakuna shida. Nimekuelewa mdogo wangu, alizungumza Glory, japo kichwani mwake naye alikuwa na mipango yake. Glory na Hana wakiwa wanaendelea kuongea, ilisikika honi ya gari nje. Hivyo Hana aliweza kutoka pale ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa akipiga honi. Basi Hana alipokuwa amefika pale alimkuta Dickson akiwa kwenye gari. Hivyo aliweza kurudi ndani. Dada, Dickson amekuja, Hana alikuwa akimweleza Glory. Basi baada ya Glory kusikia kwamba alikuwa amekuja pale alikopo ni Dickson, haraka sana aliweza kutoka pale na kwenda kumkumbatia Dickson. Leo nataka tutoke, maana nina jambo la muhimu sana nataka kuongea na wewe, alizungumza Dickson, na alikuwa amemshika mkono Glory kimahaba. Jambo gani tena ambalo hatuwezi kulizungumzia hapa nyumbani? Glory alimuuliza Dickson kwa sauti ya kudeka. Ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yetu, hivyo linahitaji sehemu ambayo ni maalum ili tuweze kujadili kwa ukubwa wake, alizungumza Dickson. Sawa bwana, siwezi kukupinga maana wewe ndio mfalme wangu, Glory aliongea, na baada ya hapo alijiweka sawa. Basi wakatoka pale na kwenda kutafuta sehemu ambapo palikuwa na upepo wa bahari. Walikuwa wamefika eneo lile na kuagiza vinywaji kadhaa pamoja na kuku wa kuchomwa. Ndipo kaanza mazungumzo yao. Glory, natamani nipate kibali cha kukuita mke nawe uniite mme. Kibali hiki kinapatikana baada ya kufunga ndoa. Naomba unikubali hili. Naomba tufunge pingu za maisha, aliongea Dickson kwa unyonge kama mtu ambaye alikuwa na uhitaji kweli wa jambo lile. Mbona mapema kiasi hiki jamani? Nisikilize Glory, sihitaji kuwa nawe kwenye mahusiano kwa miaka nenda rudi. Nahitaji uwe mke, nami nahitaji niwe mme wa maisha yako na maisha yaendelee. Unapopata dhahabu uhitaji kukaa nayo ndani, maana unaweza kuvamiwa na majambazi wakakunyang'anya dhahabu hiyo. Kitu cha msingi ni kuipeleka sehemu ili upate kile kitu unachokihitaji. Glory, wewe ni kama dhahabu kwenye maisha yangu. Sihitaji kukupoteza. Wewe ni wa thamani kwangu. Ninapoendelea kukaa nawe bila ruhusa kutoka kwa wazazi wako, naweza nikaporwa na wanyang'anyi nikabaki mwenyewe nikilia mchana na usiku, alizungumza Dickson. Unahitaji kunioa kweli kutoka moyoni? Glory alimuuliza Dickson. Ndiyo, nahitaji. Nahitaji uwe mke wangu, nijenge familia pamoja na wewe, maana wewe ndio chaguo la maisha yangu. Usipate tabu mpenzi wangu. Acha basi kwanza niongee na wazazi wangu, na baada ya hapo nitakupatia jibu, Glory alimwambia Dickson, na alionyesha dhahiri kwamba naye alikuwa tayari kuolewa na Dickson, maana alikuwa akimpenda pia. Basi mazungumzo kati ya wawili yao yaliendelea huku akila pamoja, jambo ambalo lilimpendeza na kumfanya Glory awe na furaha kupita kiasi. Muda mwingi sana Glory alikuwa kwenye kipindi ambacho hakuwa na furaha, na kama tunavyojua kwamba mtu unapokuwa na furaha, na hasa unapokuwa unaipata kwa mtu fulani hivi, basi unakuwa unatamani uweze kuipata furaha hiyo muda wote. Kwa hiyo Glory yeye alikuwa akihisi kabisa kwamba Dickson alikuwa akimpenda, na kiukweli Dickson alikuwa akijitahidi sana kumpatia furaha Glory, na Glory alihisi kabisa kwamba Dickson ni mtu sahihi. Kilichobaki pale ni yeye kuzungumza na baba yake ama mama yake, kama wataweza kukubali basi waweze kumpokea Dickson katika familia yake na aweze kuwa mume wake. Basi baada ya kufurahia kwa pamoja, kila mmoja alirejea pale alipokuwa akiishi. Glory aliingia chumbani kwake kisha akatoa simu yake kwa lengo la kumpigia simu baba yake. Habari za siku nyingi baba, alizungumza Glory, na baba yake alipokea salamu ile. Salama binti yangu, sijui wewe uko ulipo, aliongea Mheshimiwa Rais, na alikuwa na furaha sana moyoni mwake kwa sababu alitambua kabisa kwamba Glory alikuwa amepiga simu ile kwa sababu gani. Nzuri pia baba, alizungumza Glory. Vizuri na kusikiliza binti yangu mpendwa, aliongea Mheshimiwa Rais, na alikuwa akisikilizia nini Glory atazungumza.
Baba, nina mahusiano na kijana mmoja anaitwa Dickson. Japo sio mahusiano ya muda mrefu, ila amesema yupo tayari kunioa. Nimekupigia simu kukujulisha ili kama utaridhika mimi nifunge ndoa nyingine, unipe baraka zako nije naye huko muweze kumfahamu na taratibu zingine ziweze kuendelea. Alizungumza Glory kwa upole sana. Unampenda huyo kijana? Rais alimuuliza Glory kama alikuwa afahamu kitu chochote kile. Ndio baba, nampenda. Basi kama ni hivyo, fanya utaratibu uje naye hapa nyumbani. Tutajua cha kufanya. Acha nimweleze mama yako ili naye aweze kujua jambo hili. Aliongea rais huku moyoni mwake alikuwa ametawaliwa na furaha. Basi baada ya wiki moja Glory aliweza kufika pale nyumbani kwao akiwa na Dickson. Dickson alijitambulisha pale na kueleza dhamira yake ya kuhitaji kumwoa Glory. Pia alielezea mipango yake mingi ambayo alikuwa ameiandaa pale atakapokuwa amepata nafasi ya kumwoa Glory. Jambo hilo wazazi wake na Glory waliweza kufurahia sana na waliweza kumpa baraka zote kijana Dickson aweze kumwoa binti yao. Pia Glory naye alikuwa amefurahishwa sana na jambo lile. Wakati huo pale nyumbani kwa Hans palikuwa pametawaliwa na ukimya, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa akiishi katika nyumba ile. Glory alikuwa akisubiri tu siku chache aweze kufunga ndoa ya kifahari na kijana Dickson. Basi baada ya taratibu zote kufuatwa, tarehe ya kufunga ndoa iliweza kutangazwa, na ilikuwa ni ndoa ya kifahari sana ambayo ndio ilikuwa inaenda kufungwa. Haya mpenzi msikilizaji, sasa wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Hans akipata taarifa kwamba Glory anakwenda kufunga ndoa na mwanaume mwingine, vipi hapo ndugu yetu Hans, ndo mambo yameisha kwake ama kuna namna inaweza katokea? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza kwenye kipande hiki cha 42 na kipande cha 43. Unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Basi tukutane tena kwenye sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 44 na 45. Naitwa Victor Dismas ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye chaneli yetu ya Simulizi Arena, ama ulishawahi kuingia na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi usiache kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ni kitendo cha dakika, not dakika, sekunde kadhaa tu. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu pale tu tutakapokuwa tunazituma. Basi mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Usiache kulike, kukomenti na kumwambia mwenzako kuna simulizi ya Inatosha Raisi inaendelea hapa, japokuwa tunaelekea ukingoni. Basi niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema.